Ameacha pengo kubwa kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya malijendari katika sanaa yetu ya vichekesho. Yeye ni mmoja kati ya walioichonga hii barabara ya vichekesho kufika hapa ilipofika. Zamani tulikuwa hatuishi kwa kuitegemea sanaa, lakini sasa hivi tunaishi kwa kuitegemea sanaa. Mmoja kati ya watu ambao wamewezesha hili ni Mzee Pembe. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana.
Wewe ulivyosikia alifariki kwa ugonjwa gani?
Sikusikia ugonjwa ambao amefariki nao ni ugonjwa gani. Nilipata taarifa ya kifo chake kama taarifa ya ghafla, kwa sababu hata kuumwa kwake sikusikia.
Nilisikiaga kuna kipindi mlianzisha kama kusaidiana nyie comedy kwa comedy kama kikundi fulani hivi. Kiliishia wapi?
Unajua huo ni mchakato, huo ni mchakato. Process bado ilikuwa ikiendelea kufanyika, ilikuwa ikiendelea. Kwa hiyo hii taarifa ya Mzee Pembe sio kwamba tulikuwa tukijua, hatukuwa tukijua lolote kuhusiana na yeye, na tulipata ghafla kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Ingawa huu mchakato wetu wa kusaidiana kama wasanii wa vichekesho unaendelea, bado tupo katika process za kuukamilisha, haukuisha na hautokwisha. Naam,
Inaonyesha kwamba nyie huwa mkutanage yani.
hatukutani mara kwa mara, huo ndo ukweli.
Hata namba yake nahisi ulikuwa una.
Nilikuwa ninayo
Mlikuwa mwasiliani.
kuwasiliana, yes, hatukuwasiliana kwa muda mrefu, yapata kama mwaka na miezi kadhaa hatukuwasiliana. Nafikiri labda kwa sababu ya harakati za maisha. Unajua hata ndugu katika familia wapo ndugu hawawasiliani, hawaonani, wanakuja kukutana kwenye matukio. Kwa hiyo na sisi ndio ilikuwa hivyo. Inapotokea labda kazi, we umeitwa, mimi nimeitwa, tunakutana pale. Umeona? Lakini kwa kuwasiliana ile sio kivile. Sisi ni marafiki kwenye kazi, hata nje ya kazi pia ni marafiki. Na wasanii wa comedy ndio wasanii ambao wanaongoza kwa kushikamana. Ndio maana unaona hata tumeweza kujiorganize na kusema kwamba tuandae chama chetu cha waigizaji ambacho itakuwa maalum kwa ajili ya kusaidiana matatizo yetu. Unaweza usikute kwingine hiyo katika tasnia yetu ya sanaa, lakini kwetu hiyo ipo. Hii inaonyesha kwamba sisi tuna ushirikiano mzuri.